Kuwa na private doctor kwa ajili ya afya yako, maana you are overworking and we still need you.
Yeah.
Kazi nafanya kweli.
Hiyo kweli.
Of course nakuwa naenda. Mheshimiwa mkuu wa mkoa alinitambulisha kwa daktari mmoja pale Muhimbili, kwa Dr.
Eh. Aha.
Juma.
Okay.
Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa sababu alinitambulisha kwa Dr.
Yeah.
Sahihi.
Okay.
Dr. Juma pia namshukuru sana kama anatazama sasa hivi, nampa shukrani zangu mara kwa mara.
Yeah.
Mimi naendaga sana kwa Dr. Juma pale. Anipiga vipimo full. Nafikiri kama mwezi mmoja nyuma pia nilikuwa niko pale.
Okay.
Nilikuwa nahisi kama nasikia maumivu pembeni, nikamwambia hebu niangalie sije kwa matatizo ya figo.
Yeah.
Ile akacheki kitu akasema uko fresh. Kwa hiyo nikapewa vipimo vyote. So na tabia kucheki afya mara kwa mara kwa sababu mimi naogopa sana, sitaki nije baadaye niambie kwamba eti umechelewa kitu fulani. Unajua sisi wa Afrika tuna tabia, mtu ukisikia maumivu kidogo unakataa kwenda hospitali, unavunga. Alafu mwisho wa siku tatizo linakuwa kubwa, alafu unaambiwa ishakuwa too late.
Yeah.
So mimi mtu akufanya checking afya zangu mara kwa mara.
Yeah.
Yeah, so
Sawa, nice. I got you.
Yo, Jody, tuna simu ya Wastara hapa, anampigia mheshimiwa.
Yeah. Okay.
Hebu tuongee naye mheshimiwa.
Hebu tuipokee hiyo. Simu zinaruhusiwa, yaani ukipiga tutapokea tu. Nataka kutengeneza nini?
Rayvanny ni miongoni mwa wasanii ambao wana nyimbo nyingi sana ndani. Mpaka anaboa.
Yeah.
Hizi yani ana nyimbo nyingi zote hizi, yani ana nyimbo nyingi ndani kiasi kwa rekodi na wasanii tofauti tofauti.
Yeah.
Hapa napoongea na wewe mkononi mwangu.
Aha.
Yani hapa napoongea na wewe muda huu hapa.
Aha.
Tunapozungumza mimi na wewe hapa.
Yeah.
Nikikupeleka katika kidogo nitapeleka hapa katika mkononi hapa.
Ah. Aha.
Hapa na video ya Tetema Remix nyingine.
Wewe.
Haijatoka bado hii.
Haijatoka hiyo.
Ipo katika ranking ndani.
Hiyo ni exclusive.
Haijaisha.
Aha.
Kwa sababu kuna kipande changu natakiwa nishoot.
Ah.
Rayvanny ana project nyingi sana ndani. Kwa sababu naomba leo basi toa nyimbo zinakaa sana ndani ndugu yangu. Kama zile nyimbo zilizotoa za Fino tangia nyimbo mwaka jana.
Ah.
Anapenda kurekodi na Mungu kamjalia talent ya kurekodi, anaweza kutengeneza hit mara kwa mara.
Kweli.
Kuna jikuta rekodi nyimbo nyingi ziko ndani. Kwa hiyo sasa sisi tunaziforce zitoke kila lazima.
Kweli. Nimekuelewa.
Wastara karudi.
Tunapokea simu.
Hii ni research ambayo nimefanya fully.
Yeah.
Umeitafuta.
YouTube, kwa YouTube tu ni msanii ambaye anaongoza kwa views nyingi, audio and video.
Yeah.
Ukienda Spotify pia streams anaongoza. Ukienda iTunes, Apple Music pia anaongoza. That's a very good thing by the way.
Nashukuru.
But me, I wanna know, Africa wise unafanya vizuri sana, East Africa you're doing a very good job. Kuingia mainstream, kwa sababu njia unazozipita ndio zile zile ambazo unapita kina Burna Boy kuingia mainstream Marekani nini na nini. 2020 to expect nini mzee wangu?
Mimi na feel to expect vitu vikubwa sana.
Sure.
Kwa mfano last year ukiacha mwaka jana, mwaka juzi, kuja mwaka jana tuko tushaanza vurugu. Ndio maana tulikuwa tuna magoma na kina Rick Ross na kina Omarion, kina Neo.
Kina Neo.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Lakini huku kweli akaanza kufanya masuala ya media, ikabidi ni stop vitu vingi.
Yeah.
Stop vitu vingi, kufanya movement kwa sababu nikasema media itatusaidia kesho na kesho kutwa, na leo imetusaidia kweli kuwasaidia kama hapa watoto.
Yeah.
Naam. Naam.
Uh-huh.
Simu nyingi.
Simu ni nyingi.
Saudi Arabia sasa mimi najiuliza.
Saudi Arabia sasa hivi. Unaona, niliamini nikasema nitaenda Marekani kufanya projects na nini, lakini nikasema wacha tusimamishe media.
Yeah. Yeah.
Tukisimamisha media itatusaidia katika vitu vingi. Leo hii tuko hapa kupitia hii media, wadau tofauti tofauti wanachangia kwenda kuwasaidia watoto pale Muhimbili.
Kabisa. Yeah.
Kwa niliamini katika hilo.
Kweli.
Mwaka huu ukiacha hivyo pia nikawa nimewekeza sana katika kupush wasanii wangu. Nikawa na push wasanii wangu tofauti tofauti katika record label ili nao wafike katika nafasi iliyokuwa nzuri. Namna kikweli kuanzia mwaka jana wasanii wangu wakaanza kufanya vizuri sana.
Yeah.
Mwaka huu mimi ndio nimeanza project zangu na ndio maana unaona matunzo yanamwagika.
Nakubali.
Wewe ndo msanii Afrika pekee mwenye media house, eh?
Youssou N'Dour nafikiri anayo.
Think. Youssou N'Dour. East Africa, you're the only one.
Youssou N'Dour East Africa nafikiri.
Nice.
Yeah, it's not a joke.
Bango ni kubwa.
It's not a joke.
By the way, umepewa, nimeona saizi you're a philanthropist, which is very nice.
Sio rahisi.
Kwa
Huko tulijikita kita vipi mzee wangu? Maana hivyo kwenye philanthropy ni vitu ambavyo tuna ulienda kupewa tuzo mwenyewe saizi umesahau.
kwenye nini wanaambia Kiswahili bana?
Ile ya Uingereza.
Unajua wewe umeitaja kitaalamu sana.
Huko tulijikita vipi? Kwa sababu ni vile ambavyo ukigugo wasanii wa Marekani wengi utakuta singer slash philanthropist, and now Diamondplatnumz is there. How did that work for you?
Mimi kwanza ni heshima kubwa sana, na hiyo heshima hii tu kwa sababu tu ya kuimba, lakini pia kujikita katika mambo tofauti tofauti ambayo yana faida kwa jamii nzima kwa ujumla. Mfano jambo kama hili, tuna Wasafifestival tunafanya, lakini tukasema okay, Wasafifestival Kuna mambo kama haya ambayo tuko nayo hapa ya watoto ambao wako pale ambao kimsingi serikali inachangia, inasaidia sana kufanikisha, lakini kama sisi wanamuziki tunatumiaje nafasi yetu ya muziki kulifanikisha pia kusaidia serikali? Sisi lazima tuisaidie serikali kufanikisha mambo ambayo tunataka ili nchi iwe na maendeleo.
Yeah.
Huwezi kukaa unamlaumu mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba baba ipitiki, wewe unafanya kitu gani?
Kweli.
Kwa hiyo tukasema tuimbe muziki, baada ya kuimba muziki tuwekeze, tufungue media, tukifungua media tusaidie sisi kusaidia zaidi katika jamii. So vitu hivyo pia vimenisaidia sana. Muda kama huu tunatazama na watu tofauti tofauti, Saudi Arabia, sijui Marekani. Mimi kuna mtu kanitumia message kutoka Canada hapa pia kachangia dola 400.
Yay!
Nice.
Sijamtaja bado, ya kutoka Canada pia. Au watu kutoka Marekani, sehemu tofauti tofauti. So ni njia tofauti ambayo niliamua kuitumia ambayo imetusaidia. Na mwaka huu kama nilivyosema, yale unayotaka wewe, maki kwanza na makolabo na watu wengi. Maki natamani mpaka niyataje. Na nyimbo nyingi nimefanya watu tofauti tofauti, sikudanganya.
Yeah.
Da, najisikia kama niyataje, lakini Mungu ananiambia Diamond usiseme.
Ungelipua tu Simba.
Na vitu vingi tofauti tofauti, nyimbo mpaka na Swahili pia.
Wewe.
Oh yeah.
Yeah, na nyimbo, yeah.
Hey!
Race Rimmer.
Hey!
Nyimbo inakuja pia na Steph London.
Swahili.
Where?
Yeah. Nyimbo zipo nyingi sana.
Okay.
Watu tofauti tofauti. So mwaka huu ndo nimejikita kimziki, kusema sasa nafanya program zangu za kimziki.
We see you.
Ndio maana unaona nimeachia kwanza The One, nikaja nikaachia
Yeah.
Inama.
Inama na views milioni 33 sasa hivi. Nikaachia Kanyaga, nimeachia juzi nimeshikishwa kwenye Yope, na kila nyimbo zinazotoka kipindi hichi zina views za balaa, ina maana fan base imekuwa kubwa. Na nilivyoanza sasa hii kusema sasa nafanya muziki muda
Vibaya mno.
Yeah.
huu, imekuwa Afrika nimetanuka sana.
Yeah.
Na show tofauti tofauti, na show hapa juzi nimetoka kupokea sijui Senegal, na show Guinea Conakry, Guinea Bissau, na show sijui Cameroon, ambazo mwanzo sikuwa nazo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni mipango na strategies. Mimi naambiaga wasanii usifanye tu naimba, kuwa na mipango, unafanya nini kesho, ufanye kitu gani.
Yeah.
Usikurupuke tu kufanya ni muziki tu, hapana. Lazima una mipango na muziki wako mwisho wa siku utatengeneza kitu gani. So mwaka huu tutegemee vitu vingi. Tunzo sasa hivi tumeanza kuzikusanya.
Sawa.
Kiukweli mwaka jana zilistop kidogo nchini kuja.
Sema
Okay.
Yeah.
Swahili bango ni kubwa, tunaondoka. Mimi nafikiri nataka
Where?
Mzee wangu.
nimalize kwa mheshimiwa.
One time tu kwa Chibu kabla hujamwacha labda.
Alafu tumalize na chini.
Kuna vitu ashawahi kuahidi viwili ambavyo navikumbuka kwa haraka haraka.
Kama kipi? Kimoko.
Amekuwa serious kidogo ananiangalia. Mwamba vipi tena? Vipi huko?
Ukiongea unachukua.
Cha kwanza alisema kabla ya huu mwaka kuisha lazima atanunua gari aina ya Rolls Royce.
Kama kwenye bao palivyoandikwa.
Sijui unanielewa? Hiyo ni moja hiyo. Alafu nyingine pia alisema atanunua ndege pia.
Hata jet Private jet
Sasa mimi nataka kujua labda kama kwenye ndege au kwenye ile Rolls Royce ameshafikia wapi?
Ipi inaanza bwana?
Oh yeah.
So far so good.
Ilikuwa ni shule gani ilikuwa Idi?
Mimi sijui.
Ilikuwa ni Dodoma ile.
Ngoja aseme alikopo Dodoma, Kindege, kiwanja cha ndege pale.
Kindege pale nakumbuka.
Unajua uzuri wa vitu hivyo kwa namna moja nyingine pia vinatengeneza ku brand msanii.
For sure.
So nilitaka kwenye birthday yangu nijizawadie Rolls Royce. Yeah. Lakini nilipopata mtoto nikaona sasa ni Rolls Royce, wakati kuna mtoto tayari attention inayo. Unajua vitu vile yani shajili brand pale kwenye mtoto.
Yeah.
Kwa nimesubiria, nasubiria nitaitambulisha labda wakati ambao katika anniversary yangu labda na vitu vingine.
Yeah.
Yeah, so mimi natamani ni moja ya ndoto zangu, ndio maana hata pale kwenye bio yangu nimeandika The Rolls Royce Musician.
Rose Musician, yeah.
Miongoni mwa gari ambazo natamani niwe nayo.
Yeah.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu na management wamenifanikishia katika hiyo ndoto pia.
Yeah.
Kwa hiyo ni bado tu kuianika manu.
Wewe.
Yeah, hivi.
Sasa mzee wangu pia hapo hapo
Speaking
Bango.
kidogo tu.
Yeah.
of which, ngoja hapo hapo kwenye kazungumzia anniversary yake.
Yeah.
Huu ni mwaka wa 10 sasa hivi kwenye industry.
Kweli, kweli. Kweli.
We also want to know, yani una celebrate vipi
Hatuna maajabu yoyote.
Maajabu lazima yapo, ndio nichosema hicho. Kiukweli miaka 10 mimi mwenyewe naona kama ni bahati. Na miaka 10 ambayo siku zote bado Mwenyezi Mungu anasaidia nafanya vizuri.
Kweli.
Au kuna wasanii wengi na siwezi kusema labda mimi na kubwa sana kuliko wengine au naimba sana kuliko wengine au na akili sana, lakini ni bahati Mwenyezi Mungu baraka zake na watu wananipenda sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lazima nisherehekee bahati hiyo. Kwa namuomba Mwenyezi Mungu anifanikishe na nimepanga kuifanya tarehe 31.
Kweli.
Tarehe
Sawa, sounds good.
Yeah, December.
31 December?
Hapo hapo mzee wangu.
Ndio tufunge tu.
Time yangu mazoezi.
Tusamee kidogo, ngoja one time.
Yeah.
Hatuwezi kumpata tena big up. Kwenye ana ukaribu mkubwa sana na kina Samuel Eto'o, wana michezo yani.
Ina
Sijui
Oh yeah.
Drogba.
unanielewa yeye, wakina Drogba wanaye hao yani, wakidondoka bongo uko wapi mbele wale wanaingia wanaishi.
Yeah. Si mmoja. Yeah.
Ashawahi kuahidi pia kwamba atajenga kituo. Mimi nadili na ahadi tu.
Sawa.
Ufaransa kule cha wanamichezo ili kusaidia tu kuboost.
Yeah.
Ulikopo umeona mbali kwa sababu una ukaribu na wanamichezo, ukasema Bongo pia kuna talents nyingi sana za michezo.
Sasa.
Kuna watu wanasakata boli vizuri sana. Ukasema kule kule Ufaransa utafungua kituo ambacho kitakuwa kama ni kama agent au sijui ni chuo ambacho kitakuwa kinasaidia wachezaji
Hapana, nilisema vipi? Hapa sisi tuanzisha academy nchini kwa sababu ya kutafuta. Sisi tu Mwenyezi Mungu atujalia kupitia muziki tumepata connection tofauti tofauti. Unajua maisha ni kujuana na watu.
Yeah.
Tumejua na watu, hatutaki kutumia nafasi hiyo vibaya.
Kweli.
Kwa watu ambao tumejua kinaitwa na watu wengine, kwa tunafungua academy hapa ambayo itasaidia vipaji kutoka Tanzania ili
Kweli. Yeah.
Okay.
viende nje.
Kweli.
Na ukiangalia juzi tu hapa Mendes alikuwepo yuko kwenye moja ya viwanja vya mipira huko, nadhani taifa sisi sehemu gani alikuwepo,
Yeah.
Yeah.
washaanza process ya kuanza kutafuta wachezaji. Lengo kuu ni kama sisi kuna tunasaidiaje vijana zaidi.
Kweli.
Okay.
Ya na Ufaransa Paris tu ninanunua nyumba kwa sababu kama nikienda kule likizo zangu na familia labda au kufuatia mambo yangu, yes, sometimes na bora.
Du. Au kupumzika.
Yes, ndio hivyo. Ndio hivyo.
Sawa. Mimi naomba hebu tumalize tulipo.
La mwisho, la mwisho. Unajua mama alikuja kwenye show mama.
Sawa.
Tukamuuliza mama unamwombea nini sana Diamond? Alisema namwombea heri na baraka nyingi, lakini ombi kubwa la mama na la mheshimiwa pia Baba Mlezi ni Diamond lini unaoa mzee wangu?
Yeah.
Kama umemsikiza kwa makini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, maelezo yake aliyoyatoa, nikiyasemea juu yake na maana kama namkosea heshima.
Umeelewa?
Kwa sababu kishaongea na neno lake kwangu mimi ni sheria.
Mama alisema mwisho wa mwaka naomba uwe umeoa.
Nisikize sasa, nisikize. Ina maana kama haukumsikiza mheshimiwa mkuu wa mkoa wakati anaongea, ulimdharau. Kwa kama kushaongea yeye, mimi siwezi kuliongea tena, nitakuwa namkosea heshima.
Yeah. Nakubali.
Kashalizungumza na maelezo yake anajitosheleza. Ndio maana akawa anatuongoza, ni mkuu wetu wa mkoa.
Sawa. Sawa. Bwana
Hapa kwenye